Na kusalimu kwa jina la Dar es Salaam Derby. Karibu sana kwenye Shabiki Sosho, shabiki wa soka. Mashabiki tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mpira, hasa mchezo mkubwa wa dabi ya Dar es Salaam, Azam FC dhidi ya wananchi Yanga, mchezo ambao unazungumzwa kila kona ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wake. Yani saa 2:30 usiku wa leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huu utapigwa wakati burudani ikizalishwa kutoka pale, itakufikia popote ulipo kupitia Azam Sports 1 HD. Sasa baada ya mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kukamilika, tunampokea Patrick Nyembera pamoja na Ramadhani Mbwaduke na Amri Kiemba Ustadh, na sisi tunaendelea na Shabiki Sosho kuzungumza na wewe shabiki wa soka. Baada ya hapo, kinachofuata ni Dar es Salaam Derby. Mimi naitwa Richard Ngaila, niko na mwanangu sana Rukaya Mbugita. Mambo vipi?
Poa poa.
Umependeza, nimekuona una furaha.
Wewe buti
Kuna muda ulikuwa unanichezea lile biti la Dr. Dre lile la sasa wewe unaweza ukaimba. Mimi sio mzuri kwenye kuimba.
pale pale, kilichokuwa kinakufurahisha ni namna ambavyo ni midondoko yangu au buti?
Mimi buti lako. Buti.
Buti eh? Dundo ile kanona.
Yaani ulichokuwa unakifanya nilione buti.
Eh.
Yaani ulikuwa unacheza ila migundo inaenda juu zaidi kuliko
Eh. Kuna ili uwe kile kitu cha kwanza kukiona, buti kali ili. Sio kitoto, sio kinyonge.
La kuchumpa la kumpa rama. Bei chebu kujelo wapi?
Hapana, hii sio bukujelo hii. Hii sio bukujelo hii. Ehe, dabi ya Kariakoo. I mean leo dabi ya Dar es Salaam.
Dabi ya Dar es Salaam.
Nilikuwa nafikiria hapa katika dabi ambazo tuko nazo hapa Dar es Salaam. Dabi ya Dar es Salaam ndiyo ambayo imebeba jina lote la dabi zote.
Kabisa, kwa sababu kuna dabi ya Kariakoo ambayo imetoka kupigwa
Juzi juzi tu hapo pale Amani Zanzibar.
Zanzibar. Alafu kuna Mzizima dabi msimu huu ilichezwa ambapo ni Azam dhidi ya Simba.
Ehe.
Azam wakashinda magoli 2-0, utakumbuka. Sasa kinachofuata ni Dar es Salaam dabi. Sasa Dar es Salaam inajivunia mchezo huu kwa sababu jina la Dar es Salaam ndio utambulisho wa dabi hii. Sio unanifahamu?
Ndio. Nakupata vizuri.
Si ndio? Kwa hiyo
Yaani hapa kuna wale wanaotoka kule Chamazi wanakuja Chamazi, Chamazi wanakuja Mbagala, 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 Uhasibu, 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 Uhasibu. Wakikuja tu kona pale lili tu Lupaso. Alafu kuna wale wengine tunatoka huku Twiga na Jangwani. Tunatoka, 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 tunapita pale Msimbazi kusalimia wale ndio lazima tusalimie. Mtani lazima umsalimie. Unapita pale unamsalimia mtani.
Sasa umewasahau wanangu. Chanika chanika chanika, Pugu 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 Pugu, Gongo la Mboto Gongo la Mboto, airport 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 airport, Tazara Tazara Tazara.
Kuna njia nyingine, ndio, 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 ndio. Airport.
Wanaelekea kwa kuelekea, wengine wanaamua watapita Mtava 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 Mtava, Benjamin Mkapa ya.
Lakini wote hapo kitovu tunakutana wapi? Lupaso.
Benjamin Mkapa.
Wanaita de Estadio de Benjamin de Mkapa.
Ebana, kama namuona Gharibu Mzinga wakati anahutubia kwa lugha ya Kiswahili.
Kilwa finest.
Bonge moja la mechi ambalo mimi mwenyewe baada ya hapa nakaa natulia.
Unalitamania
Nalitamania.
na najua halitakupita.
Haliwezi kunipita. Linanipita hili. Yaani 28,000 nishinde kuangalia mechi hii.
Na nikwambie sasa hivi unalipa 28,000 unapata cha juu zaidi.
Si ndio?
Unanipata hapo? Nakupa kodi hiyo Ngaila.
Na mimi
28,000 unapata cha juu zaidi.
ukilipa na Azam Pesa unyama unakuwa zaidi, si ndio?
Yani ndio. Yani 0 0 wanakwambia 0 kote kote.
Bana, sasa huu ni moja kati ya mchezo maarufu si tu Tanzania wala Afrika Mashariki, ni Afrika kwa ujumla. Sasa shabiki sosho popote ulipo, shabiki bora ni yule shabiki ambaye timu yake ikipoteza wala hafanyi fujo, hatamki maneno ya udhalilishaji, lakini anachokifanya anasubiri mchezo mwingine, pengine timu yake italipa kisasi.
Ndio.
Na yule shabiki ambaye timu yake imeshinda, basi anatamba, lakini anaweka mipaka, asitambe akapitiliza akawakosea wengine.
Ndio.
Ndio maisha ya soka, sio?
Na huyo ndio shabiki sosho.
Bana, sawa. Sasa tunaanza anzaje? Unaenda kwenye mchezo ambao una nyota wenye hadhi ya nyota 5. Unajua ukaenda
Ndio, na mashabiki ambao wako huko mtaani, yule shabiki sosho atakuwa ameshare na sisi kitu gani ambacho anakiona ama ana maoni gani kuelekea katika huu mtanange wa leo Dar es Salaam Derby, mchezo ambao utakwenda kupigwa hapo baadaye pale Lupaso, uwanja Benjamin Mkapa.
Kabisa. Kabisa.
Mashabiki mbalimbali wametuandikia.
Sasa tuanze na hii. Ndio, na timu mwenyeji Rukaya Azam FC wao kwenye ukurasa wao wa Instagram wameandika wakiweka ratiba ya mchezo, wakikumbusha hivyo kwamba siku ya mchezo dhidi ya Yanga Mchezo ni wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ni raundi ya 14.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Uwanja ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Okay.
Muda ni saa 2:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki.
Mashariki.
Kwenye ukurasa wao wameandika hivyo, huku kwenye picha hapa akionekana Idi Selemani almaarufu Nado.
Nado Match Day.
Match day.
Bango kubwa.
Umeona maoni?
Tuchungulie kwenye comments. Nimeona. Namuona bwana Fomau mshairi hapo. Amesema hamtoki leo, alafu kajificha.
Anawaambia Azam.
Anawaambia Azam. Yaani huyu ni shabiki wa Yanga Sports Club.
Huyu ni shabiki wa Yanga.
Amekuja kwenye ukurasa official wa Azam FC na kuwaambia kwamba leo hamtoki.
Ndio.
Yaani anawaambia leo hamtoki.
Na maoni yako mengi, yupo Chanel Feed ameandika Cox dawa yao. Winga msanii ameandika hapo maoni kuelekea kwenye mchezo ambao Azam FC wao wapo nyumbani. Sasa huu ni ukurasa wa Azam FC ambao wao wameandika hivyo. Na wao tuwaweke kama mashabiki social. Si ndio?
Wamezungumzia mchezo ambao Shabiki Sosho leo tunatamba nao.
Si ndio? Haya, tuangalie ukurasa mwingine unazungumza kuhusu nini kuelekea kwenye mchezo heavyweight, mchezo mkubwa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika. Ukurasa wa Yanga huu hapa, Rukaiya, wao wameandika pia.
Official page. Hii ni official page ya Yanga Sports Club.
Ndio.
Wamemweka pale, namuona Depu kainama chini, au macho yangu yanaona kama yako?
Laurindo Dilson Maria Aurelio Depu.
Macho yangu yanaona kama yako?
Yanaona kama mimi.
Wao wameandika nini hapo kwenye picha?
Hawa bwana wameweka ratiba dhidi ya Azam FC Machi 15, 2026 ndio leo. Uwanja ni Benjamin Mkapa saa 2:30 usiku. Tumekukumbusha mara kwa mara kuhusiana na mchezo huo. Lakini kwenye habari picha ipo Allan Okello Starboy kutokea Uganda. Anaonekana hapa, lakini anaonekana pia Prince Mpumelelo Dube anaonekana, Laurindo Dilson Maria Aurelio Depu.
Kwa mbali. Bwana wewe umeyataja yote bwana.
Sasa mmoja kati ya washambuliaji hatari.
Umeyataja yote. Kwa mbali naona kuna watu wameinama kule kwenye hiyo picha.
Anashangilia.
Kule nyuma. Nyuma ya Okello.
Nyuma, si nyuma ya picha hapa. Hao ni wachezaji wa Yanga wanashambulia, lakini nikiangalia huyu Max Nzengeli, macho yake yanaona kama yangu.
Okay. Kabisa. Basi macho yako yameona kama yangu, ya kwako yameona. Nilitaka umtaje.
Wewe ili umuone kwa urahisi geuka nyuma.
Hapa eh? Bwana wewe. Uko sawa sawa bwana. Kweli bwana.
Huko
Hapa nimemuona au pale? Hapa. Hapa. Hapa vizuri kabisa.
Unamuona kwa uzuri zaidi.
Hatari, hatari. Tuendelee?
Bwana sawa. Sasa nimewataja washambuliaji. Unajua ukienda kwa upande wa Azam FC wana nyota kama Jephte Kitambala Bola, lakini Jean Jacques Ngita Kamanga.
Wacha wewe.
Sasa Kamanga hii sio ya Busisi kule Mwanza ama Kigongo Feri. Hii Kamanga hii ni striker la mpira kama ilivyokuwa mastreka hao ambao umewaona hapa sasa hivi.
Chuma. Chuma kabisa. Mwamba kabisa.
Kabisa ni kuelekea Dar es Salaam Derby. Tunapita tunaangalia shabiki wa soka wamezungumza kuhusiana na nini.
Kuna shabiki wa Yanga huyu hapa anaitwa Chris Outfit. Ameandika Mungu atupe nguvu I say, tusifanye makosa kabisa leo. Kipindi cha kwanza tu tumalize kazi. Hataki utani.
Ameandika hivyo. Haya, sawa sawa, tuangalie kwenye ukurasa wa Azam TV Max hapo kwenye Instagram wao wameandika nani ataibuka mshindi wa heshima ya jiji. Usikose burudani hii ya kiwango cha juu. Mashabiki wa soka msikose pambano kali la wakubwa jijini Dar es Salaam, Azam FC wakichuana na Young Africans katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni Machi 15 ndio leo saa 2:30, haijafika itafika. Kama ulifikiri haitofika itafika. Na Azam Sports 1 HD ndio wenye dhamana ya kusambaza burudani wakati inazalishwa kwenye wachezaji 11 wa upande wa Azam FC, 11 upande wa Yanga, wanaotofautishwa na jezi tu walizovaa. Baada ya hapo idadi ya magoli tutahesabu kwenye dakika 90. Nani ana mengi?
Baada ya dakika 90 ndio tutakuja kukutana hapa tujue tena ni nini kimetokea. Lakini mashabiki nao pia walikuwa na yao ya kusema. Huyu hapo anaitwa Henry Kidoti Ich 16 Rwanda ameandika all the best to my team Young Africans. Huyu atakuwa bila shaka ni shabiki wa Yanga Sports Club. Lakini pia Amro.kid kwa upande wake yeye pia amesema hii ndio dabi sasa. Kwa maana ya Dar es Salaam Derby, kwa upande wake yeye hii Ndio dabi, kaandika hivyo.
Kabisa. Sasa kwenye Azam Max, wakati burudani inazalishwa pale Benjamin Mkapa, unaweza ukashuhudia soka kiganjani.
Kabisa kabisa. Mimi nimwambie tu mtazamaji kwa yoyote ambaye atakuwa mbali na runinga kwa muda huu hapo, cha kufanya yeye ni kutumia tu simu yake ya mkononi kwa kwenda kwenye application zake, I mean kwenye Play Store ama Apple Store, download, unapakua hiyo application ya Azam TV Max ili uweze kujibwedea bwana, unaweza kujibwedea, unatazama burudani hiyo ya Dar es Salaam Derby kiganjani kwako ukiwa popote pale, hata kama umeshikilia daladala namna hii, uko hapa tu utapata na mashabiki hapo hapo watakuja tu, yaani wakiona tu kwamba unatazama dabi ya Dar es Salaam upo umeshikilia zako
Ama App Store. Si ndio? Umeweka. Umeweka kitaalamu. Umeweka kitaalamu sana kujibwedea.
unajibwedea tu, unajibwedea. Cha kufanya tu wewe uwe na application ya Azam TV Max kwenye simu yako, hautaweza kupitwa na huo uhondo.
Ebana Rukaya, kwenye ukurasa wa Azam TV TZ Instagram wameandika ni Big Sunday katika NBC Premier League inapigwa dabi ya Dar es Salaam. Matajiri wa jiji Azam FC watakuwa dimba la Benjamin Mkapa wakiwakaribisha Yanga. Mchezo huu utapigwa kuanzia saa 2:30 usiku na kuruka mbashara kupitia Azam Sports 1 HD.
Ndio hiyo,
Hapa yupo Ibrahim Abdullah Bacca, mlinzi wa kati, moja kati ya mabeki bora nchini.
ndio kabisa.
Halafu yupo Jean Jacques Ngita Kamanga.
Ngita ndo Kamanga ile ambayo ulisema.
So ile Busisi Kigongo Feri, ikamanga hii ni Kamanga ya mpira kutoka fasi ya Kongo, jitu mutu.
Okay. Sawa, huyu kutoka ni striker hilo. Hapo kuna mashabiki pia wamewatakia heri kila mwenye timu yake hapo. Huyo Hopo Mnyika anasema kila la heri Yanga, lakini B.Wolf official na yeye amezungumza ya kwake hapo, lakini hapa amesema huyu anaitwa Alvin Shebi amesema Azam TV na wahitaji, na sisi tuko hapo kama unatuhitaji, na leo tupo kwa ajili yako. Cha kufanya wewe lipia kisimbuzi chako ili saa 2:30 usipitwe na huo uhondo wa kutazama Dar es Salaam Derby. Na pia kama utakupo mbali na TV ama uko nje ya Tanzania hauna kisimbuzi cha Azam TV, chukua simu yako, download application uweze kufaidi burudani ya kabumbu ambayo leo ni Dar es Salaam Derby. Yanga anakuwa mgeni akikaribishwa pale Lupaso na Azam FC.
Bana sawa. Sasa Rukaya, tuanze kwa kusikia tambo za mashabiki wa soka kuelekea Dar es Salaam Derby.
Hawajataka kukaa kimya.
Wameanza kutamba.
Ndio?
Bana mashabiki hawa hapa wanaanza kutamba kuelekea kwenye mchezo huo.
Twende.
Kwa majina naitwa JD Clean. Aha, leo sasa tumepewa fursa nzuri ya kuweza kuchambua. Thank you for this opportunity. Aha. Sasa tunakwenda kuangalia Azam FC na Young Africans wamekutana takriban game 24, na katika zile game 24 nimeona Azam FC akiweza kusuccess kushinda game 7, ambapo ukienda kwa kutranslate unakuja kuona kuwa katika game 14 hajaweza kupata ushindi dhidi ya Young Africans. Young Africans ameweza kushinda game 11 na draw zimepatikana 6. Kwa hiyo unakuja kuona kuwa wakikutana wamba hawa Young Africans imekuwa ni hatari zaidi. So kwangu mimi naona Young Africans ni hatari akikutana na Azam FC, na leo I hope Young Africans anakwenda kuwin, anakwenda kushinda goli 2-0. Hii video muitunze, mtakuja kunikumbuka. Thank you.
Amesema thank you.
Amemaliza kwa kidhungu.
Na uchambuzi wake kama tumeweza kumsikiza vizuri hapo, yeye kama shabiki anasema Yanga wao wanakuwaga wanacheza mpira mzuri wakiwa wanacheza na Azam, lakini hayo ni kwa upande wa maoni yake. Yeye kama shabiki hana kubanwa kwa namna ambavyo anauangalia mchezo wake, mchezo wa leo.
Bana sawa. Sasa tuungane na Hashimu Ibwe ambaye ni ofisa habari wa Azam FC, na Azam FC wako nyumbani hii leo.
Namna hiyo.
Ameshapiga uza, amependeza.
Ibwe, miwani iko wapi ndugu yangu? Miwani mbona mapema?
Ibwe, kama unatupata, Rukaya anauliza miwani iko wapi?
Ukuta hatuoni?
Ibwe, tunaonana vizuri hapo?
Niko kwenye kipindi maalum hivi cha matibabu, kwa hiyo sio muda wote nakuwa nimevaa miwani moja kwa moja, lakini nashukuru Mungu kwamba kila kitu kinaenda vizuri and naona.
Superb.
Afu unajua Rukaya mgomvi sana, nauliza eti hapo ni wapi? Yaani hapo ulipo sasa hivi? Nikamwambia bana basi mimi nitauliza.
Niko nyumbani.
Ah, yuko nyumbani.
Kwanza tu mimi nimtakie kila la heri kwenye matibabu. Najua habari za macho. Unaniona mimi hapa nilivyo eh? Nazijua. Kwa hiyo kama anafanya treatment ya macho, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, upone ama urudi katika hali yako ya kawaida.
Kabisa.
Nimeshangaa, shazoea kumuona Ibwe akiwa na miwani bwana.
Ni sehemu ya utambulisho wake ujue.
Sasa leo naona vitu viko tofauti. Anyway, Hashim Ibwe.
Unatupata vizuri bila shaka, sio?
Napata shida kidogo kuwasikia, sauti iko mbali sana.
Basi wacha tujitahidi kutoa sauti. Ibwe, Azam FC mko nyumbani leo dhidi ya Yanga. Yanga wametoka kwenye mchezo wa mwisho, ni uzungumze wa dabi ya Kariakoo wakimaliza sare. Nyi mchezo wa mwisho kwenye dabi ilikuwa ni Mzizima Dabi dhidi ya Simba. Nyi mlishinda, wao walitoka sare. Ina tafsiri chochote kuelekea kwenye dabi nyingine leo ambayo nyi mpo nyumbani?
Ni dabi nyingine, ni siku nyingine nzuri. Na niseme tu ni mechi ambayo itakuwa ngumu tofauti na watu ambavyo wanaitazama pengine. Kuna ambao kwa sababu unajua mashabiki lazima, shabiki wa timu ya ugenini atasema timu yetu inashinda, shabiki wa timu ya nyumbani anasema timu inashinda, lakini ukiwa mtu wa mpira wa miguu unajua kuhusu mpira wa miguu, lazima kwanza uheshimu mchezo wenyewe, utoe nafasi kwa mchezo wenyewe. Kwa hiyo sisi kama club sasa, Azam Football Club, hii ni mechi ngumu sana tunakwenda kuicheza. Ni mechi ambayo tutakwenda kuwa committed kwa 100%. Ni mechi ambayo kila siku inavyochezwa ile hadhi yake ya dabi kama dabi inazidi kupanda. Dar es Salaam Derby, Dar es Salaam Derby ni miongoni mwa mechi ambayo imekuwa nzuri sana kutazama, pengine kwenye misimu mitatu minne nyuma hapa, na nimewahi kuthubutu kusema kwamba inawezekana hii ndio ikawa mechi bora zaidi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini bado naendelea kusisitiza kwamba tunaingia uwanjani wenzetu wakiwa ni favorite na sisi tukiwa ni second team. Sisi sio favorite wa kila mtu, lakini we are Azam FC and we are going to deliver.
Unaozungumza hivyo kwamba unamaanisha Yanga wamewazidi ubora Azam, kwa maana nyinyi ni second team dhidi ya Yanga?
It's obvious. Ukitaka kulijua hilo nafikiri kwa ambao watakuwa wanatazama Shabiki Sosho waulize tu, weka hata poll waulize nani favorite wa mchezo wa leo. Inawezekana nazungumza kama utani, lakini ndio hali halisi. Sisi ni second team kwa Young Africans na ndio mentality ambayo tunakwenda nayo uwanjani leo. Sisi sio favorite wa watu, wao ni favorite wa watu wengi ambao wako nchini, watu wengi wanaofuatilia ligi kuu. Kwa hiyo we are just going to go with that. Tutaenda na hiyo rhythm ambayo ipo, lakini kwetu sisi tuna maandalizi mazuri, tumeendelea kuiandaa timu yetu, mwalimu yuko intact, kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kiutendaji kinafanyika, na hii ni tafsiri halisi ya kwamba klabu imejiandaa vizuri kwenda kwenye mchezo wenyewe.
Hashim Ibwe, lakini haionekanagi. Unajua Ibwe ameongea hapo, amesema anazungumza kama masihara, lakini ndio uhalisia, ndio uhalisia, lakini ukija kwenye dimba, kwenye pitch dakika 90 zile, wakati mechi inachezwa, huwezi kugundua hiki anachokizungumza Ibwe hapo, wala hiyo anayoizungumza Ibwe hapo haitokuwa inaonekana kwamba yupi ni favorite. Always hii game Azam Yanga inakuaga game ya moto na inakupa na pressure kubwa sana.
Kwamba inawezekana labda kwenye favorite Yanga kwa sababu ni bingwa back to back mara 4, lakini labda historia ya kuanzishwa, kwa sababu ukiangalia Ibwe kwa wachezaji mmoja mmoja, Yanga wana wachezaji bora, Azam FC wana wachezaji bora vile vile.
Yes, ameizungumzia kwa takwimu.
Benchi la ufundi la Azam lina kocha mwenye uzoefu Florent Ibenge, kadhalika upande wa Yanga pia kuna kocha mwenye uzoefu. Na hoja ya Rukaya inakuja hapo kwamba huu favorite unamaanisha nini zaidi ukilinganisha mna wachezaji bora kote?
I don't know, sijui, nafikiri tuulize kwa mashabiki au watazamaji wa Shabiki Sosho watakuwa na majibu.
Nimemwelewa. Nimemwelewa. Tubaki kuwauliza mashabiki.
Waulize wao, lakini sisi binafsi Sisi kiandamizi. Hii mechi ni mechi ya kimkakati, ni mechi nzuri sana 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 sana. Naomba niishie tu hapo kwamba ni mechi nzuri sana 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 sana.
Sawa basi, sisi tunakushukuru sana, tukutakia wakati mwema. Kama unapiga dua, kama unafanyaje kuelekea kwenye mchezo huo.
Tutamuona baadaye pale.
Kwetu Mungu.
Sasa baadaye tuangalie.
Mbona kama ametupiga risasi? Mbona kama ametupiga risasi Ibwe? Ametufanyia hivi?
Unajua bwana, kwenye soka kuna mind game. Kuna wakati Jose Mourinho alikuwa anazungumza, anaweza leo akakwambia Ronaldo si bora kuliko, yani ndani ya timu yake ni mchezaji kama wachezaji wengine. Siku nyingine anakuambia Ronaldo bora. Yani anakuchanganya changanya.
Yani nikwambie kitu, kwa dabi ambazo tunakuwa tunazitazama, especially dabi ya let's say Azam FC ambayo ni dabi ya leo pamoja na Yanga, au Yanga na Simba, au Simba na Azam, hazijawahi kuwa dabi nyepesi nyepesi, especially kwenye pitch.
Bana kabisa. Sasa tuangalie mashabiki wengine wa soka wanazungumza nini kuelekea kwenye Dar es Salaam Derby. Hawa hapa.
Hapo kama hivi katika dabi, maoni yangu mimi hapo kama hivi katika dabi ya Dar es Salaam inayokutanisha Yanga na Azam ama Azam na Yanga. Yanga yeye ndo anaonekana yeye ni bora au ni timu ambayo yenye uwezo wa kujipambanua na kujipapatua na kupata matokeo mazuri katika hii dabi. Kwa maana kwenye takwimu zinaonyesha kwamba wamecheza michezo 39 katika mashindano yote na Yanga amefanikiwa kushinda michezo 18, Azam ameshinda michezo 11 na sare zimetoka sare 10. Na ukiangalia pia katika mechi tano za mwisho, Yanga amefanikiwa kushinda michezo minne na Azam amefanikiwa kushinda mchezo mmoja. Hivyo inaonyesha wazi kwamba Yanga yeye ni timu ambayo ni bora katika hii dabi ya Dar es Salaam Derby. Na hata ukiangalia mchezo wa leo, japokuwa mizani inawezekana ikawa ipo sawa, lakini Yanga anaingia kama ndo timu namba 1 na Azam itasubiri kama timu namba 2. Lakini nategemea mchezo utakuwa mchezo mzuri na mchezo ambao utakuwa kuwa washindani, na timu yoyote ambayo imejipanga vizuri basi inaweza kaondoka na matokeo mazuri ya pointi 3 ama wakagawana alama.
Sasa hao ndo mashabiki wa mpira.
Amesema timu yoyote itakayokuwa imejipanga vizuri itaweza kuondoka na pointi 3 au wagawane alama.
Wasubiri dakika 90 zipigwe, usiende kwa Mkapa ama usiwashe TV yako ukiwa na matokeo mfukoni.
Mpira ni dakika 90.
Mwisho wa siku utachukia wachezaji na mashabiki wenzako. Kwa hiyo subiri mbungi ipigwe.
Mambo yakawa mengi.
Matokeo si ni matatu, tumekubaliana, ama kuna mabadiliko?
Hapana, ni yale yale.
Yale yale.
Yale yale.
Kushinda, kupoteza makati. Si ndio?
Sana.
Haya, shabiki mwingine wa soka huyu hapa kuelekea Dar es Salaam Derby, naye anazungumza maoni yake.
Mimi naitwa Hamisi Prince Msami ya Nembo ya Mtaa. Maoni yangu mimi nikiwa kama shabiki wa Simba kuelekea mechi ya Azam dhidi ya Young Africans pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Maoni yangu ninavyoyaona mimi kulingana na mchezo jinsi ulivyo na kiwango cha timu zote mbili, Young Africans kiwango chao kwa sasa pamoja na Azam kiwango chao kwa sasa. Mimi binafsi mchezo naona kama utakuwa 50-50 kulingana na kiwango cha Yanga, ingawa Young Africans wamekuwa ndo kikosi bora ambacho kimefanya vizuri takriban misimu minne mpaka hivi sasa, lakini kiwango chao kwa msimu huu sio kikubwa sana cha kutisha kama misimu mingine iliyopita hapo nyuma. Lakini mbali na hayo yote, naweza kusema kuwa Yanga wanaweza wakawa na nafasi kubwa ya kupata matokeo kulingana na kiwango chao na wachezaji wenye quality kubwa. Lakini mchezo wa Dar es Salaam Derby kiufupi ni kwamba hautabiriki, yoyote anaweza kupata ushindi kwenye mechi husika. Lakini Azam wana timu nzuri, wana vijana wengi na wana kocha mkubwa amefanya makubwa barani Afrika, tunatambua hilo na mbinu zake pia tunazijua. Kwa hivyo binafsi naweza nikasema ni 50-50 kuelekea kwenye mchezo wa Dar es Salaam Derby hii leo saa 2 na dakika 30 pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Ni 50 kwa 50 kuelekea kwenye Dar es Salaam Derby. Shabiki wa soko, wa sosha, wa soka, wa shabiki sosho.
Wewe wewe Shabiki Sosho.
Ongea mwenyewe. Siongee. Sasa kwenye soka itaka ije shosho.
Shabiki Sosho, shabiki wa soka.
Sasa kwenye soka itaka kuja shabiki, alafu muda huo huo social, nitaka niongee vyote kwa pamoja.
Sosho. Sasa ndo yale yale, unakumbuka last time hapa Aike alikupigisha kidogo mtihani, mambo yakawa mengi, he?
Nimenasa.
Ndio.
Bana, basi sawa. Tuangalie kwenye ukurasa wa nyota maestro Faisal Salum Abdallah Fei Toto, yameweka picha
Zanzibar Finest.
akiwa kwenye uwanja wa mazoezi. Umeshanifahamu vizuri eh? Sasa yeye amemtagi rafiki yake Pascal Gaudence Msindo ambaye ni mlinzi wa kushoto wa Azam FC na timu ya taifa ya Tanzania, akaweka emoji ya kucheka. Kuna comment hapa, mchambuzi wa soka George Ambangile akaandika pale kiungo. Fumau Mshairi safari amepiga kule amesema wanakufa, huko amepiga saluti.
Karudi tena Fumau Mshairi hapo. Amemuita maestro. Kule alisema amtoki leo. Huku kampigia saluti maestro.
Sasa hii post ya Feitoto mimi niliangalia mwishoni kabisa, ukiweka kwenye zile slide ile ya mwisho amemweka rafiki yake Pascal Msindo.
Pascal Msindo.
Kuna aina ya suti ambayo amevalishwa, nikiri kusema kama ameiona Msindo atakuwa amelia.
Huyu na Pascal Msindo ifike mahala wamalize tofauti zao. Hawezi kumweka mwenzie suti zile zimekuwa kama embo. Tumwache au tuwaachie wenyewe, tuwaachie wenyewe.
Si ndio? Lakini Feitoto amecheza pia Yanga. Amekichafua kwenye kiungo cha Yanga, sasa hivi anakichafua Azam FC, anakutana na waajiri wake
Kwa hiyo anaifahamu vizuri Dar es Salaam Derby kwa namna inavyokuwa.
kabisa.
Mwanzo alikuwa upande wa pili, leo yupo kwa matajiri wa jiji Azam FC.
Na amecheza dabi zote tatu. Amecheza Mzizima dabi akiwa na Azam, amecheza dhidi ya Simba akiwa na Yanga, amecheza dhidi ya Azam na amecheza pia dhidi ya
Na Simba amecheza dhidi ya Azam, na leo tena anacheza Dar es Salaam Derby dhidi ya waajiri wake wa zamani.
waajiri wake wa zamani wananchi Yanga. E bana, sawa, tuangalie ukurasa mwingine wa Gharibu Mzinga, ni Kilo Finest, si ndio? Ameandika ni Big Sunday katika NBC Premier League inapigwa dabi ya Dar es Salaam. Matajiri wa jiji Azam FC watakuwa dimba la Benjamin Mkapa wakiwakaribisha Yanga. Mchezo huu utapigwa kuanzia saa 2:30 usiku na kuruka mbashara kupitia Azam Sports 1 HD. Kwenye habari picha yupo Ibrahim Abdullah Hamadi Bacca, lakini yupo Jean Jacques Zingita Kamanga, moja kati ya mshambuliaji bora, lakini pia moja kati ya mabeki bora kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ukurasa huo umeandikwa hivyo, lakini ipo tag ya Azam Max, UFM Radio,
Na watazamaji wa Shabiki Sosho, huyo Gharibu Mzinga, Makilo Finest ndiye atatupa burudani ya simulizi ya kabumbu katika mtanange wa leo wa Dar es Salaam Derby pale Benjamin Mkapa.
atahutubia
Atahutubia, atakuwa anahutubia taifa pale saa 2:30. Sio jambo jepesi. Kilwa Finest ana testi yake naye.
Matukio ya kuvutia zitapigwa no look kama, yani kama zote leo.
No look pass.
Piga pasi kushoto, tema mate kule.
Inaita no look pass. Hapo nimepatia nimekosea? No look pass.
No look pass, anapiga pasi kushoto, no look.
Don't no look. Don't no look.
No look.
No look pass.
Yani hauangalii.
Au ndo zile.
Sasa zamani Amri Kiemba anafanya uchambuzi wa mchezo.
Mimi unajua mimi nimecheza football kwanza.
Sawa, zamani alikuwa kwenye midfield pale wakati wapo Taifa Stars walikuwa na Dabo na Mwinyi Kazimoto Mwintula pale kati. Kwa kuna pasi zao fulani kwa muda wakiachiana. Sasa no look ndio walikuwa wanapiga hivi.
Kumbe ni hivyo. Mimi najua hivi.
Sasa hicho kisigino.
Mimi najua hivi. Kumbe
Alafu na wasiwasi na wewe kuanguka. Ile sasa
mimi nikajua hivi. Sema nikupe kitu ambacho no look pass unafanya hivi.
Yani sasa hivi mpira unaenda huku.
Okay. Unapiga huku kichwa kinaangalia huku.
Yaani hapo unaangalia huku mpira.
Sasa wewe na kuenjoy tu, mimi nimecheza football wewe.
Na hata kwenye chenga kama unaenda kushoto anaenda huko, unaenda huku, unatema mate anaenda kukaba mate.
Utaniambia nini? Nimecheza football mimi, hivyo vitu sio vitu vikubwa sana kwenye mambo yangu. Yani nilikuwa mtamu sana kwenye nyakati kama hizo yani.
Bana.
Yani nimecheza sana mimi football, utaniambia nini Ngaila? Hapa haujakuja na mpira, lakini mpira ungekuwa hapa hapa. Ningekuonyesha vitu, Eh?
Hebu fanya tena, mashabiki social waangalie, fanya tena, piga no look.
No look pass ni hapa.
Aya. Bana basi sawa, tuangalie.
Utaniambia au nirudie tena?
Rudie tena. Wa. Piga chenga, piga chenga.
Au nipige mguu wa kushoto
Mchukue, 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 mchukue.
Uanguke? Ah, usianguke sasa, mchukue mchezaji.
Nianguke.
Piga cheka, piga fenti, pa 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 pa.
Nimchukue? Ah, mpira upo, mpira ukiwepo hapa. Yaani
Bana, sawa, tuangalie ukurasa mwingine ni Mickey JR. Mwandishi maarufu Afrika anaandika kwenye ukurasa wake, "African football everywhere today, which game are you watching?" Ameuliza, na mchezo wa kuangalia leo unajulikana ni Dar es Salaam Derby, yani
Kabisa. Na wakati tunaendelea kusoma comment hapo ama posti ama Shabiki Sosho ameshare nini na sisi, natamani, yani huu ni utashi wangu, natamani, nimewiwa, nimevutiwa, producer wetu angetusaidia kumtafuta Ali Shaban Kamwe, akimpata, yani Ali Shaban Kamwe akipatikana na yeye itakuwa si mbaya.
Sasa nikuhakikishie atapatikana.
Ndio.
Asipopatikana basi mambo ya mitandao, ila atapatikana.
Nikwambie tu kwamba producer akimleta Ali Shaban Kamwe hapa, mambo yatakuwa bulbul kwa sababu tayari tumempata Ibwe.
Sasa unamtaka Ali Kamwe?
Na nifumbe macho.
Fumba macho, fumba macho, fumba macho. Wewe fumba tu macho.
Usiniambie. This will be big surprise.
Nije.
Oh! Yes! Huyo hapa bwana.
Basi wewe msalimie kwanza. Maana ulikuwa
Ali Shaban Kamwe.
hapo kibagashia kinafanana na jezi, amependeza, sio?
Shekhe, sasa hivi ni saa 8:30.
Mwalimu anasikitika.
Kwa namna pozi uliloliweka swaumu itakuwa inaleta mushkil kidogo.
Usimuulize swali ni chungu cha ngapi. Najua atapatia, lakini usimuulize sasa.
Shekhe Ali Kamwe, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu nzuri, vipi hali hapo studio?
Salama salama. Imetumia nguvu sana. Sema yani unajua ukiwa na mtu ambaye unamudu, yani ni utapambana kwa kadri uwezavyo. Unaona anavyocheka? Unaona anavyocheka? Anajua jambo alilolifanya na nikuhakikishie atalilipia.
Sasa malipo atakwambia baadaye tukitoka hapa. Ali mpo ugenini dhidi ya Azam FC, mchezo ambao una mvuto si tu Afrika Mashariki, Tanzania kwa ujumla. Tumezungumza na Ibwe, anasema bwana, wanashuka dimbani wao wakiwa second team, nyinyi ni favorite. Sasa ni muda wako kukusikia pia Ali, karibu.
Ya, ni mchezo mkubwa, mchezo wenye mvuto kama ulivyosema, na ni mchezo ambao una macho na masikio ya wengi ambao wanafuatilia. Sisi kama Yanga tunatambua ukubwa wetu, tunatambua pia mahitaji ambayo yako mbele yetu, na tunakwenda kupambana kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huu, sio tu kwa sababu ya kushinda Dar es Salaam Derby, bali ni kwa sababu ya kuongeza pointi na kujikita zaidi kwenye kilele cha msimamo. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, na sisi tunaiendea kwa tahadhari kubwa kuhakikisha tunapambana kupata matokeo mazuri.
Ibwe amesema Yanga ni favorite wa mchezo huu. Yanga ni favorite kwenye mchezo huu kwamba ni mchezo ambao upo kwenye himaya yenu, yani mnaumudu.
Unajua neno favorite kwenye mpira ni neno ambalo linabeba vitu vingi, neno ambalo linabeba kuielekea kwenye mechi yenyewe, mnavyoielekea kwenye hiyo mechi, hali ya timu zote mbili ikoje, lakini pia inabeba historia ya timu zote mbili. Kwa hiyo Ibwe akisema Yanga ni favorite, yuko sahihi kwenye lugha ya mpira, kwa sababu sisi tupo kileleni, tumempita pointi 8, lakini pia hii ni klabu ambayo imechukua mataji mengi. Hii Yanga Afrika imechukua mara nyingi kombe la ligi kuu ya NBC kuliko umri wa Hashimu Ibwe. Yaani Hashimu Ibwe toka amezaliwa mpaka sasa hivi Yanga imechukua ubingwa mara nyingi. Kwa hiyo ni haki yake kusema Yanga ni favorite kwenye huu mchezo, lakini hiyo favorite inakuwa inaishia tu kwenye uchambuzi kama hivi. Kwenye pitch pale, kazi inakuwa kubwa, na Azam tunafahamu wana timu nzuri, wana kocha mzuri na wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo patakuwa na mechi ya ushindani na sisi tumejiandaa kwa ajili ya ushindani inshallah.
Sawa sawa, sisi tukutakie wakati mwema kuelekea kwenye mchezo huo. Unataka uulize tena kwamba yuko wapi?
Mara nataka nilikutana na Shabiki Sosho mtaani, akaniambia leo kuna Shabiki Sosho kuelekea dabi ya Dar es Salaam. Unajua hii game Yanga wakiwaga uwanjani wanakuwaga kama wao wanakuwa ni mastaa wa mchezo, lakini mchezo unakumbuka nilimwambia Ibwe pia, lakini mchezo dakika 90 Unakuwa na pressure kubwa kiasi hicho. Sasa nataka tofauti na matarajio ya awali.
Tofauti na matarajio ya awali.
Sasa tumsikie tena hapa Ali Kamwe atuambie kwa namna ambavyo wao wamejiandaa general, yani technical kabisa, joto kuelekea mchezo huu, wachezaji wanazungumza kitu gani kuelekea mchezo huu. Of course watu wengi watasema tumejiandaa vizuri tunapata matokeo, lakini yeye yuko nao deep kabisa, deep down anajua kuna time mtu ile hofu, hata sura unaiona mtu akiwa na hofu.
Sawa.
Tuambie meneja, kaka meneja.
Sisi bwana, hii mechi wala hatumtazami Azam FC. Sisi tunatazama pointi tatu ambazo ziko mbele. Ni mechi ambayo tumeipa umuhimu kwa sababu ya msimamo wa ligi. Sisi tunafahamu leo mnaweza mkaona kuna wachezaji wa Azam wanacheza pale, lakini tunafahamu wana watu wengi nyuma yao ambao wameshawajaza jaza maneno kwamba wanatuweza, wanatumudu, kazi ambayo wameshindwa kuifanya wao. Kwa hiyo sisi tunatazama hizi pointi tatu. Haijalishi mbele angekuwa Azam, angekuwa Mtibwa, angekuwa Mbeya City, focus ya Yanga sasa hivi kwenye ligi ni kukusanya pointi tatu. Haya mambo ya pressure, sijui dabi, sijui na nini, yapo tu kwenye vyombo vya habari. Kambini kwetu nawaza pointi tatu, ndio malengo ambayo tuko nayo.
Sawa sawa bwana Ali Kamwe, sisi tunakushukuru kwa muda wako. Tunasubiri baadaye kuona tambo kwa kwenye mitandao ya kijamii atakaye kuwa na matokeo ambayo pengine yanamfanya aandike chochote.
Sasa hapo sasa mzani umebalance.
Wote wamezungumza.
Wote wamezungumza, tumempata pale afisa habari wa Azam FC.
Ila nina uhakika
Tumekuja anatamani kurudi tena.
Ibwe anatamani kurudi tena. Na hakika.
Na nikwambie tu kwamba producer wetu aliliona hilo.
Ila kila mtu anapata mara.
Aliliona hilo, ndio maana akasema mmoja atakuja saa hii, mwingine baadaye, ili kuepusha Shabiki Sosho.
Bana,
Sisi kazi yetu sisi kuconnect na mashabiki, ila kwa sababu hawa ni wasemaji, kuna time na wao pia wana connect na mashabiki, si mbaya na wao kuconnect na sisi hapa ndani ya Shabiki Sosho.
ndio. Bwana, kwenye ukurasa wa NBC_Tanzania, mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC Tanzania, Tanzania bara wameandika.
Na nikukumbushe, ndio hawa ni NBC, hapo wameweka hashtag Tanzania. Hii ni official kabisa akaunti yao. Hawa ni wadhamini wa ligi kuu ya NBC na wamesema hii hapa Dar es Salaam Derby. Matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC watakuwa kwenye dimba la Mkapa Jumapili ambayo ni leo hii, wakiwakaribisha wananchi Young Africans. Daka tiketi yako mapema kwa wakala wa NBC aliyeko mtaani kwako, tukashuhudie Dar Derby.
Na kwenye habari picha yuko Prince Mpumelelo Dube, Mudathir Yahya Bas, iko Djigui Diarra, yuko Idi Selemani Nado, Aish Salum Manula na Faisal Abdallah Feitoto.
Ndio. Faisal na sanamu pia lile.
Sasa Prince Dube, Mudathir Yahya na sanamu
Na sanamu. Na sanamu, mbona sanamu unaliacha?
Faisal, wote wamecheza timu zote mbili.
Kasoro Manula. Kasoro Manula, Nado.
Kasoro Manula, Diarra na Nado, lakini hawa watatu wamecheza kote
Nado. Kote wanalifahamu pia joto la Dar es Salaam Derby lilivyo.
kabisa. Kwa hiyo bwana leo ni liwalo na liwe.
Na liwe dakika 90 zitaamua.
Si ndio? Haya.
Tukifikiria mambo ya favorite, second team na nini na nini, haya yote sisi hatuyaangalii. Sisi tunaangalia dakika 90 imetupatia nini?
Si ndio?
Ndio
Sawa, na dakika 90 hizo zitahesabika kuanzia saa 2:30. Baada ya hapo tutasubiri
mpaka kipenga cha mwamuzi cha mwisho.
kabisa. Upo sahihi. Miki JR ameandika tena kwenye habari picha. Huyu ni Laurindo Dilson Maria Aurelio Depu anaonekana hapa.
Ndo habari picha. Huge one.
Huge one in Dar es Salaam tomorrow, Tanzania.
Post ilikuwa jana hii.
Hii ni post ya jana. It's the Dar Derby. Third on the table, first on the table. Nafasi ya tatu ni Azam FC, ya kwanza ni Dar es Salaam Young Africa, akiweka hapo
Azam FC, Young Africans, aha, Pride Points.
kabisa.
Yani hapo anazungumzia pia pointi muhimu, pointi tatu muhimu zitakapokwenda na nini, lakini yote hayo ni kwa sababu Dar es Salaam Derby inachezwa leo na kuelekea joto la Dar es Salaam Derby, kila shabiki social aliyeko mtaani, aliyeko nyumbani, aliyeko nje ya mipaka ya Tanzania aliweza kucomment.
Kabisa, na napenda ati yake ya uandishi akisema kwamba ni mchezo wa aina yake, wakati watu Wanaendelea kupigania ubingwa, ni mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Na kiufupi anakwambia you simply can't miss this one. Kwa mfano, yani unaanza, yani unakosa, yani tufanye ndio umekosa, yani imekuwaje?
Unaanzaje kukosa? Na ukiangalia structure pia ya mchezo wenyewe wa leo, kila timu, huu mchezo wa leo ni mchezo muhimu kwake.
Kabisa.
Hawana michezo mingi kama kuna baadhi ya timu. Unajua kuna baadhi ya timu sasa hivi tayari wana michezo 17, wao wako kwenye 13, 12 hivi, especially Azam wana michezo michache kuliko wengine.
Tayari wana michezo kadhaa mingi.
Azam yeye yuko katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi pale, lakini Young Africans yeye ndiyo yupo kileleni, anapigwa na baridi kule. Anaongoza katika msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo mchezo wa leo utakavyoweza kuwa. Ni namba 1 versus namba 3. Nani tena huyo? Nani tena huyo?
Kilwa Finest.
Ni yeye huyo. Bwana, tayari yuko Estadio de Benjamin na facility ukishaziona namna ile basi ujue kipute kinapigwa leo, kinapigwa leo.
Gharib Mzinga. Mbona kama hatusikii vizuri? Kutoka Dar es Salaam Tanzania ni Gharibu Mzinga, Kilwa Finest, Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Afrika. Karibu sana bwana. Bado hatusikii vizuri.
Ngoja basi akiwa tayari tayari yeye
Nilimpa, nilitaka anilipe. Kutoka Dar es Salaam Tanzania ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Azam FC dhidi ya Young Africans, ni Benjamin Mkapa.
sasa nikwambie, ngoja akae sawa sawa. Akirudi hapa yeye ndiyo mtu pekee atakayetuelezea kwa sababu nimemuona pia yupo nje ya pale nje ya uwanja pale, atatuambia hali ikoje.
Amejiandaje?
Unajua jana leo tumeamka kidogo hali ya hewa na kimvumvua, hali iko namna hiyo. Kwa hiyo yeye atatuambia kwa namna hali ilivyo, mashabiki wamejitokeza kwa kiasi gani kuelekea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ili kushuhudia mbungi hii ama dabi ya Dar es Salaam. Mzinga ndio mtu pekee kwa wakati huu ninaamini atatupa mandhari nzima ya pale uwanjani.
Ndio.
Mashabiki wamejitokeza kiasi gani, mwamko ukoje, shamra shamra zikoje. Sisi kama Azam TV tayari bango umeshaliona pale. Ukishaona vile ujue kimewaka.
Sasa nikwambie huyu hapa Gharibu Mzinga, bila shaka unanipata vizuri.
Huyu hapo.
Nilianza kutamani kupata intro yako moja tu, Shabiki Sosho afurahie, nikaanza mimi kukuonjesha kidogo. Karibu.
Asante sana, asante sana, nashukuru. Alhamdulillah, nipo hapa, nimeshafika tayari katika uwanja wa mchezo wenyewe wa dabi ya Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Gharibu Mzinga, unaongea na Rukaiya Mbugita hapa. Niko hapa.
Nakusikia, nakupata.
Unanipata vizuri eh? Tayari upo hapo uwanjani.
Nakupata.
Leo ni dabi ya Dar es Salaam inakwenda kupigwa hapo Lupaso. Wewe upo nje hapo, na kwa haraka haraka unaweza ukaona mandhari ilivyo kutokana na hali ya hewa ambayo ipo, tulikuwa nayo tangu jana na leo tumeamka nayo. Hali ikoje hapo? Mashabiki je, wameshaanza kusogea sogea katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya Dar es Salaam dabi?
Okay, kwanza mimi hapa nilipo nipo katika, unaona nyuma yangu vifaa vya urushaji wa matangazo kwa maana ya Obivan. Hii ni campus ya broadcasters ambao na sisi Azam TV, hili ni eneo letu, lakini mbali na hapa nimetokea nje, nimeona mazingira ya nje, nimeingia pia katika uwanja kwa maana ya ndani kabisa kwenye eneo la kuchezea na majukwaa kote huko nimeona. Na ni muda huu, yani nimefanya hizo jitihada muda huu, bado uwanjani ni kweupe kabisa, kwa maana ya eneo la nje hakuna movement nyingi zaidi ya ulinzi tu ukiimarishwa pale. Kuna maaskari wakaguzi, lakini pia hata ndani ya uwanja na kwenyewe pia hakuna mtu kwa maana ya shabiki. Wapo tu wale masteward wale unaona wamevaa uniform zao, lakini shabiki hakuna bado. Kama haitoshi, hata kwa broadcasters wenyewe kwa maana sisi Azam TV sasa hivi ndo kimemalizika kikao hapa cha postmortem kuelekea katika mchezo wenyewe, kwa maana ya maandalizi yenyewe ya mchezo. Lakini mbali na hapo bado maanake hata Azam TV ndo anawasha mitambo sasa hivi kwa maana ya crew ya production.
Sasa naamini hiyo inatokana pia na hali ya hewa ambayo ipo kwenye maeneo mengi ya Dar es Salaam, lakini kama haitoshi ni muda bado.
Sawa sawa.
Unajua hii mechi inapigwa saa 2:30 usiku, maana yake ni muda mwingi sana kutoka sasa. Sisi tumewahi kuja hapo kwa sababu ni waandalizi na inatuhusu hii kwa maana ya production, lakini mbali na hapo muda bado sana.
Sasa. Sasa Mzinga. Mzinga.
Yani sasa hivi ni mechi saa 2 usiku, na ikumbuke kwamba tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mzinga.
Kwa hiyo kuja hapa na jua hili, useme mtu aje mapema hapa sio kitu cha urahisi kwa kiwango hicho.
Na mtu na kila mtu atakuwa amefuturu. Sasa Mzinga, tupe intro kidogo basi, sekunde kadhaa itakavyokuwa baadaye wakati unaanza kuhutubia.
Hii ndio tutakayoingia nayo baadaye.
Sio lazima. Hii ya Shabiki Sosho.
Hata isipokuwa hiyo, yoyote tu ile.
Hii hapa ya Shabiki Sosho, tupe ya Shabiki Sosho. Ya baadaye weka nayo. Ya baadaye wananchi wanaisubiria huko baadaye. Ya Shabiki Sosho.
Ya baadaye surprise ya sasa.
Surprise. Twende.
Okay, karibu sana Dar es Salaam. Hii ni usiku ndani ya jiji la Dar es Salaam, mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma ndani yake. Karibu sana katika jiji ambalo limepangiliwa likapangika, taa ni nyingi zinawaka.
Basi kwenye kupangilia na kupangika.
Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kuumba. Lord have mercy. Karibu sana katika jiji namba 1 la kitovu cha biashara ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni Big Sunday night. Inatosha eh?
Bana, jiji limepangiliwa na kupangika, inatosha.
Hajamalizia Kilwa Finest. Hajamalizia Kilwa Finest.
Nipo.
Kilwa Finest.
Amesahau hadi Kilwa Finest bana.
Bana, sisi tunakushukuru sana. Baadaye tutakaa kusikiliza hotuba zako wakati tunahutubia sanaa inayoonyeshwa na wachezaji Benjamin Mkapa. Ni Haribu Mzinga huyo.
Shukran sana, shukran sana.
Bana, asante sana, ni Haribu Mzinga, tumemaliza kuongea naye. Unajua kwenye mchezo kuna vitu sita muhimu vya moja kwa moja.
Ndio.
Kwanza, lazima uwanja, wachezaji wa timu zote mbili, waamuzi, watangazaji, lakini chombo ambacho kinarusha matangazo Azam Sports 1.
Ndio.
Hivyo vitu sita ni muhimu sana kuhakikisha burudani inatambaa vilivyo.
Tunaondoka eh?
Basi sisi tunakamilisha hivyo Shabiki Sosho ya leo Machi 15 ni Dar es Salaam Derby. Sasa tunamwachia Patrick Nyembera, Amri Kiemba Ustadhi pamoja na Ramadhani Mbwaduke kwa ajili ya kuendelea Dar es Salaam Derby.
Azam FC. Ramadhani Mbwaduke. Tunaondoka hivyo leo.
Tuondoke. Ngoja nikuoneshe sasa hivi.